Ehe, Dada Tabitha, hongera sana kwa kumaliza mkataba wako.
Asante.
Ehe, tuambie ulivyokuja ulikuwa na malengo gani?
Nilikuwa na malengo ya kurudi chuo kwa sababu niliacha chuo, nili drop out kwa sababu ya pesa, ada.
Ehe. Ah, kwa sababu ya pesa. Okay.
Ndio.
Okay, ehe. Kwa hiyo ukawa umekuja kwa ajili ya kutafuta ada.
Ndio.
Wow. Na naona ulikuwa umepangiwa kama smart dada, eh?
Ndio.
Ehe, umepata sasa fungu la kutosha kurudi chuo au?
Haijatosha hapa nimekuja napumzika kidogo, nitarudi kuendelea.
Ehe. Utarudi tena kuendelea na kazi?
Ndio.
Okay, kwa hiyo umepiga hatua gani?
Nimepiga hatua kwa sababu nilikuwa naingiza kipato kila mwezi, tofauti na unavyokuwa umekaa.
Mhm. Umekaa tu nyumbani.
Ndio.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo umepata hela yako iko kwenye account.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo mipango yako ya kurudi shule ni lini? Ni mwaka gani unataka kurudi shule?
Mwakani.
Mwakani.
Ndio.
Unataka kwenda kusomea nini?
Nataka nikasomee radiology.
Ni nini hiyo?
Ni masuala ya mionzi, inahusu mionzi.
Mhm.
Hasa ile clinically. Yaani mionzi inayotumika kwa katika hospitali, yani tunasemea hiyo x-ray, MRI
Mhm. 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 Mhm.
na nyingine kama hizo.
Ambayo unataka.
Kuoperate mashine kama hizo hapo.
Aha.
Ndio.
Na inachukua muda gani?
Kwa sababu naenda kuchukua diploma inachukua miaka 3.
Miaka 3 diploma.
Ndio.
Baada ya diploma utapata kazi au utaendelea na degree au una mipango ikoje?
Inategemea na kipindi hicho kiuchumi nikoje. Yaani kwa mfano kama nikiwa stable, ninaendelea na degree.
Mm. Utaendelea na degree.
Ndio.
Sasa kama unafanya kazi sasa hivi kwa ajili ya kukusanya ada, utakuwaje stable kiuchumi? Yaani unachotafuta sasa hivi ni ada, si ndio? Ina maana hela yote utakayokusanya unaenda kulipa ada. Kwa hiyo utakuwaje stable kiuchumi? Unless uniambie unatafuta hela, uanzishe biashara. Baada ya biashara kuanza ikitengemaa, utaendelea kusoma huku biashara inazalisha hela. Hapo utasema neno kama hilo kwamba ukiwa stable kiuchumi. Aha.
Hapo kwa sababu wewe umewaza hivyo, lakini mimi nilikuwa nimewaza kwamba hii hapa hela nitapata ya diploma.
Mm. Mhm.
Baada ya diploma si tayari nina utaalamu. Naweza nikapata ajira either kwenye sekta binafsi au nikaajiriwa government.
Oh. Okay. Kwamba baada ya diploma sasa utapata kazi.
Ndio.
Kwa hiyo utakuwa unasoma huku unafanya kazi.
Ndio.
By the way, nitaka nikuulize, hiyo taaluma ajira zake vipi? Zipo kwa wingi sana au ndio yale mambo ya kurudi tena mtaani useme hamna ajira?
Ajira zipo.
Ajira za hiyo taaluma unayosoma zipo.
Zipo. Ndio. Ndio.
Manake wenye huo ujuzi ni wachache sokoni na ajira ni nyingi zaidi.
Ndio, ni wachache. Ndio.
Okay, that's nice. Hivyo ni sawa.
Sijaisikia kama kuna mtu amesomea hiyo kozi afu yupo nyumbani.
Alafu hana kazi. Okay.
Ndio.
Wonderful. Safi kabisa. Hivyo ndo namna ya kufanya biashara. Unaangalia sokoni watu wanahitaji nini. Sasa wengine wanaenda kusoma kitu ambacho wenzao kibao wamejaa mtaani, alafu na yeye anasoma anakuja anajilundika tena mtaani. Kwa hiyo anazidi kuongeza idadi ya watu mtaani ambao hawana ajira. Mimi nafikiri namna nzuri ya kusoma ni kuangalia kuna shida gani huku mtaani. Kama wewe umegundua kwamba wataalamu wa hivyo ni wachache na ajira zake ziko nyingi. Kwa hiyo ukimaliza tu moja kwa moja unaingia kwenye ajira. Na walioanzisha hizi system za shule zamani huko kabisa mwanzoni, yani ukisoma historia ndivyo shule zilivyoanza, kwamba kulikuwa kuna viwanda alafu hakuna wataalamu wa kuendesha viwanda. Kwa hiyo wakaanzisha shule za kuwatrain wale watu, ndio shule zikazaliwa. Kwa hiyo mtu unasoma, kazi inakusubiri. Sasa tumefika stage ambayo watu wanasoma, ajira hamna, lakini watu matatizo wanayo. Sawa?
Ndio.
Matatizo yapo kwa sababu maana ya ajira ni matatizo ya watu. Kwani hapa tunaenda sisi hapa si tunaenda kazini?
Ndio.
Kwa sababu tunaenda kutatua tatizo gani? Kuna watu wengi wanahitaji watu majumbani kwao wa kuwasaidia kazi. Manake kama kungekuwa watu wengi wanafanya kazi zao wenyewe nyumbani, sisi hizi ajira tusingekuwa nazo, si ndio?
Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo kusema kungekuwa kuna kazi za ndani sio kweli. Lakini demand ya kazi za ndani inaongezeka kutokana na kuna watu ambao wanaongeza kipato chao. Tunasema watu wa kipato cha juu na cha kati wanazidi kuongezeka, na kwa sababu wanaongezeka wana demand ya watu wa kuwasaidia majumbani, kwa sababu wao nao Kile kipato kinaongezeka kwa wao kufanya kazi. Na ili wafanye kazi wanatoka majumbani, wanakwenda huko kwenye biashara zao. Wengine wanasafiri, wengine ndio asubuhi mpaka jioni hawapo nyumbani. Kwa hiyo kinazaliwa uhitaji wa mtu nyumbani anabaki nani? Ndio namna ya kutafuta ajira au kutafuta kazi au kutafuta fursa. Unakwenda kutatua tatizo la mtu ambalo linahitajika. Tatizo lingine ni la nyie, mko mtaani mmejaa mnasema hakuna nini? Kazi, sawa? Hakuna ajira. Lakini kupitia hizi kazi mnapata sehemu ya kuanzia. Mtu ukikusanya kamtaji kako, au kama hivyo dada Tabitha hapa anasema anataka kusoma, ana ada. Nafanyaje? Ngoja nikafanye kazi fulani, nikipata hela naenda kujilipia ada. Umeona eh? Kwa lazima ufanye kitu ambacho kina solve tatizo la mtu. Ukifocus kwenye matatizo yako, mimi natafuta hela, ukijiangalia mimi hutapata. Utaona hakuna kazi, hakuna ajira, sawa? Lakini ukianza kufikiria watu wana mahitaji gani, then hapo unaanza kuziona fursa. Sijui kama mnanielewa. Kwa hata namna ya kwenda kuanzisha biashara zenu ni kwa kuangalia mahitaji ya watu. Sio mimi napenda kufanya biashara fulani, haya unapenda hiyo biashara ina wateja? Tunaelewana eh? Haya, Tabitha. Mimi nimekupata na nakupongeza kwamba umechagua kwenda kusoma kitu ambacho una uhakika hutakuja kustruggle kwenye pata kazi eh?
Ndio.
Hiyo ni muhimu sana. Na naongea hivi kwa sababu najua kuna watu wengi wanafuatilia video zetu wajifunze. Maana bado watu wanaenda tu na mfumo wa kizamani. Mimi nasomea kitu fulani, hawazi. Ukishasoma haya, baada ya hapo unarudi mtaani tena unaanza sina kazi au hakuna ajira. Sasa hivi soma kitu, yani ni bora mimi ningekuwa niko kwenye stage za kwenu, ningeenda kusoma housekeeping, ningeenda kusoma mapishi, kwa sababu watu wengi sasa hivi wako tayari kulipa 500,000 hizi. Tunatangaza nafasi za kazi hapa zinakaa we. Kwa nini? Kwa sababu wadada tulionao wengi ujuzi wao ni mdogo sana. Walio wengi wanakuja tu na ule ujuzi general, ule ujuzi wa ujumla ujumla, amejifunza nyumbani kwao kupika na kufanya usafi, shughuli imeisha. Sasa watu wengi sasa hivi hawa ambao ni level ya kati na ya juu, wana majumba makubwa, wana mavitu ya kisasa, wanahitaji huduma za kisasa. Kwa nini usiende shule ukasoma? Na hizi kozi zake ni fupi fupi kabisa. Kozi si miezi 3, miezi 6 umemaliza. Alafu kuna hii mitandao nayo siku hizi inafundisha mambo chungu mzima. Mambo hayo ya usafi, mapishi yapo kwenye mitandao. Jiongezee thamani. Then unapata kazi ambayo utalipwa vizuri wakati unaendelea sasa kujipanga kwenye. Sisemi usisomee vitu vingine, lakini kuna vitu unaweza ukaanza navyo vikaanza kukupa msingi wakati utasoma hayo mambo mengine ambayo ni ya ndoto yako. Sisi tumeelewana hapo?
Ndio.
Haya. Mwaya, karibu. Kwa hiyo utarudi baada ya muda gani?
Wiki 2.
Wiki 2 eh?
Ndio.
Unaenda nyumbani wapi?
Nyumbani Mwanza.
Ah, kwa hiyo utaenda Mwanza?
Ndio.
Hauendi kuolewa? Unajua mambo ya Mwanza. Wewe una miaka mingapi?
24.
Wasukuma ulivyopendeza hivyo watakubakisha kweli? Au wewe mwenyewe ndio umeshaweka msimamo kwamba hautakubali?
Ndio.
Maana wakujitokeza watajitokeza na mang'ombe yao kama 100 hivi. Ukiletewa ng'ombe 100 mahari?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Namaanisha kweli. Kwa sababu watoto wengi wa kanda ya ziwa huwa wanachukuliaga wazazi. Yaani mzazi akimwambia tu olewa na yeye huyo kaolewa. Enzi za mzazi mzazi, enzi za kwako wewe za kwako, sawa eh?
Ndio.
Jenga maisha yako kwanza, hakikisha uko stable, umepata kama ni elimu yako, umepata biashara yako, alafu chagua mchumba unayemtaka. Sio kwa sababu mzazi kaletewa ng'ombe 100, 200 na wewe unaenda huko, utaenda kudundwa. Si unajua kule wanavyodunda dunda wanawake.
Ndio.
Na kuzalisha vitoto vitu vingi vingi vingi. Unakuwa hata muda wa kusuka rasta utaupata?
Ndio. Hapana.
Hautapata eh? Si unajua kuna wenzio wana miaka 24 ukiwaona sasa hivi kama vibibi. Washazeeka, wamechoka.
Kweli. Kweli.
Kwa sababu hawajapata muda wa wao kujitunza, kujitengeneza, kuenjoy maisha yao. Hawajapata. Yaani wao wamekuwa kama wafanyakazi, yani wa zile kazi za nyumbani milele. Bora sisi hapa tunaenda kuzifanya kwa muda, alafu tunaenda kuzifanya kibiashara kimkakati. Tunaenda kufanya kwa hela. Sio unakaa tu unafanyishwa mikazi ya nyumbani milele huko umechoka, umechakaa, hapana. Kwa hiyo na wasichana wengine wanaosikiliza hapa na imani watakuwa wamejifunza kitu. Haya Mwaya, kila laheri, tunatarajia baada ya wiki 2 tutakuona tena. Karibu.
Asante.
Na pia tutaangalia kama ulifanya vizuri sana kazini, utapata promotion. Tumesikia sasa hivi tumeintroduce promotion eh?
Ndio.
Kama dada Maria hapa, I hope anaenda kwenye kazi ya 500,000 Nimesikia huko.
Ndio.
Kutoka za 300,000.
Ndio.
Na wewe ni mvumilivu kwa sababu mwanzoni ulikujaga kuomba ya 500,000.
Ndio.
Lakini changamoto zikatokea ukapelekwa kwenye ile kazi, ila si mlishindwana na bosi. Haya, ukaja wakakuofa za 300,000. Hukukataa maskini na ukafanya mwaka mzima ukamaliza.
Ndio.
Safari hii unastahili ile 500,000. Haya sawa. Basi dada Tabitha, karibu mwaya.
Yes.
Kila la heri, karibu tena.
Asante.